Niseme tu kwamba hizi salamu za kutoka serikali kuu na kutoka kwa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka leo, la kwanza kabisa anapenda sana kutoa pongezi nyingi sana kwa halmashauri yenu ya Makambako. Tunapenda kutoa pongezi kwa sababu mmevuka vizuri kwenye hatua ya ukaguzi na mmepata hati safi. Niseme tu kwamba mmeendelea kusimamia vizuri halmashauri na mfululizo sasa mnakuwa mnatoka na hati safi ya ukaguzi wa hesabu. Hili ni jambo kubwa, sio jambo dogo, na sisi tunashukuru sana kwa hili, na tunaombeni kwamba ushirikiano uliopo kati ya madiwani pamoja na halmashauri yetu, uongozi wote, muendelee kushirikiana vyema. Ni kwa ajili ya hilo tunaamini kabisa ndio namba 1 ambayo imesababisha kutoka hivi mlivyotoka wakati huu. Taarifa hii ilivyotoka mara ya kwanza sisi tulifurahi sana, kwani nyinyi halmashauri ndani ya mkoa wa Njombe, halmashauri 6 zote zimetoka na hati safi, lakini isitoshe mkoa wenyewe nao umetoka na hati safi. Nawapongeza pia kwa kuendelea kusimamia katika utekelezaji, kusimamia miongozo, sheria na kanuni vizuri, na pia katika kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Wote tunafahamu kwamba miradi ya maendeleo tumeendelea kupokea fedha nyingi sana kutoka serikali kuu. Kuna zile fedha ambazo zilitengwa katika bajeti zimetekelezwa vizuri, na kila hatua tumeweza kukamilisha miradi kwa wakati. Kwa hiyo hongereni sana kwa hili, naombeni tuendelee kushikilia pale pale tunapoenda, kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri. Nipende pia kuwapongeza. Kuna swala ambalo kila mara tunalifuatilia kila robo mwaka, swala la mapato, makusanyo ya mapato ya ndani. Wote tunajua bila mapato kupatikana vizuri, hata utekelezaji unaweza ukawa mgumu. Lakini nawapongeza Makambako kwa kuwa mpaka sasa hivi hesabu ambazo tunazo mpaka mwezi Mei 2025, halmashauri ya Makambako imefikia 95%. Kwa hiyo nawapongeza sana, nikiamini kwamba hiyo 5% ndogo iliyobaki tunaenda kuifikia ifikia hapo tarehe 30 ya mwezi huu, tukijumuisha mapato yote tunayoendelea kukusanya kwa mwezi huu wa Juni na mpaka itakapofika mwishoni, naamini kabisa tutakuwa tumefika 100% na kuvuka hata ikiwezekana. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hili. Pia napenda kumpongeza ofisi yetu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kaka yetu hapo William Undule, tunashukuru kwa ushirikiano wako mzuri. Amekuwa anatushika mkono, anatukumbusha, anatuonesha kwamba hapa kazeni buti, hapa nenda hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, yuko wazi na sisi, na yeye milango yetu anajua tuko wazi. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na mashirikiano mema. Tunaomba tuendelee ushirikiano huu hivyo. Kuna swala la madeni mbalimbali. Hilo ni swala ambalo tunabidi tufuate kanuni na taratibu kuhakikisha kwamba hatuachi madeni katika shughuli zetu tunazotekeleza kila mara. Kwa hiyo hili naombeni tutaliangalia hapa wakati tunapitia hoja zetu, kuhakikisha kwamba masuala ya madeni yote tunamalizana nayo kama yapo. Lakini kuna kwa upande wa vikundi vyetu, mikopo tunayotoa kwenye vikundi vya vijana, wanawake na walemavu, tunabidi turudi tuhakikishe kwamba yale madeni yote ambayo wanadaiwa hatujaweza kukusanya kwa njia moja au nyingine, tunaenda kutimiza ule mwongozo ambao unatutaka kwamba tunatoa mkopo na mkopo mwisho wa siku lazima urejeshwe. Tunasisitiziwa pia kuhakikisha kwamba hoja ambazo zinajitokeza mwaka hadi mwaka zisijirudie. Tunapolitoa hoja, Tuhakikishe kwamba tunatatua lile tatizo na mzizi unaosababisha tatizo lile kujitokeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya hesabu za mradi wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mwaka 2021 2022, halmashauri yetu ilikuwa na jumla ya hoja tano. Kati ya hizo hoja tatu sawa na asilimia 60 zimejibiwa na kufungwa na hoja mbili sawa na asilimia 40 utekelezaji wake umefanyiwa kazi kwa sehemu na sehemu nyingine kazi zinaendelea. Halmashauri ya mji wa Makambako pia ilikuwa na maagizo matano ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC, na hadi sasa halmashauri imefanyia kazi maagizo manne yamejibiwa na kufungwa, na agizo moja utekelezaji wake umefanyika kwa sehemu, hivyo unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha hoja hizi kwenye kikao hiki kwa mujibu wa sheria na taratibu ili ziweze kujadiliwa.
Ongeze juhudi zaidi kuhakikisha madeni yote yanakusanywa. Sababu ya kutokea hoja: mapato kukusanywa hadi tarehe 30 Juni 2021 na kupelekwa benki mwanzoni mwa mwaka uliofuata.